Karibu Africamp Limited, tunakupa pesa kiganjani mwako ukiwa umetulia kabisa. Epuka ukosefu wa ajira. Karibu Africamp Limited, wababe ya kutengeneza na kufanya marekebisho na maboresho yote ya huduma za kimtandao. Huduma zetu ni kama kutengeneza YouTube channel za kisasa kabisa, YouTube zilizoungwa na mfumo wa malipo, YouTube ambazo hazijaungwa na mfumo wa malipo. Tunatengeneza blog za kisasa kwa ajili ya muziki, habari, michezo, siasa, afya pamoja na biashara. Tunatengeneza website daraja la kwanza kabisa kwa ajili ya muziki, michezo, biashara, siasa, afya pamoja na utamaduni. Tunatengeneza application pamoja na kukuwekea Play Store kwa ajili ya YouTube channel, page ya Facebook, blog pamoja na website. Tunatengeneza logo na matangazo kwa ajili ya muziki, biashara, michezo, siasa na kadhalika. Tunasimamia na kusambaza kazi za wasanii kwa njia ya kisasa kabisa, iwe ni audio au videos. Lakini pia unaweza ukatucheki kupitia namba ya simu 0655340840. Karibu sana.
Yes, bana, kikubwa ni shukran sana kwa kwamba umechukua muda wako na kusubscribe katika chaneli yetu. Tunasema asante kwa kwamba unazidi kutufuatilia katika matukio pamoja na habari kama ambavyo inatufikia katika meza yetu ya habari. Na siku ya leo tuna taarifa ya masikitiko kutoka Dar es Salaam ambako moja ya viongozi katika serikali ameweza kufanyiwa tukio la kinyama na hadi muda huu tunavyozungumza amefariki dunia. Kutoka katika eneo la Msumi, kata ya Mbezi, mtendaji kata ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Kelvin Moe amefariki dunia, na hii ilikuja baada ya watu kuingia ofisini kwake na kumchinja, tukio la kinyama, tukio ambalo kwa Tanzania kutokea sio rahisi, lakini tukio hili limefanywa na hawa waliolifanya. Lakini kwa taarifa zaidi kama ambavyo imezungumziwa na mtendaji wa kijiji, nimekuwekea video hiyo mwanzo mpaka mwisho uweze kutazama. Katika klipu hii, hawa ambao unawaona ni polisi nako katika eneo la tukio, sehemu ambako tukio hilo ndiko ambako limetendeka, na kama nilivyokuambia ni tukio la kinyama, ni tukio la kushangaza na ni moja ya matukio ambayo hatujazoea kutokea kwa Tanzania, lakini limetokea na ameweza kukata kichwa. Kikweli ni taarifa ya kusikitisha sana. Pata wasaa kumtazama mtendaji wa kijiji mwanzo mpaka mwisho amezungumzia taarifa hiyo, na kisha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kujipatia taarifa mpya na matukio behind the MSC. Ulikuwa nami the update yako, I'm out.
Mwenyekiti wa mtaa wa Msumi hapa atatueleza kidogo kuhusiana na jinsi ambavyo tukio limetokea na pia alipata taarifa hii akiwa wapi.
Kwa majina naitwa Ismail Agustino Mbinda, mwenyekiti wa serikali mtaa wa Msumi. Mnamo leo saa 3:30 asubuhi tulikuwepo na mtendaji wa mtaa wangu pamoja na mjumbe wangu wa zamu Neema Masha. Kulikuwa kuna lalamiko ambalo kuna mkazi wetu walienda kumvamia nyumbani kwake wakakata nondo. Kwa hiyo ametoa malalamiko, bahati nzuri yule mwenye mali amekuja na yule mlinzi amekuja. Kwa hiyo tukatoka sisi kwenda kwenye eneo la tukio. Lakini kabla ya hapo, afisa mtendaji leo asubuhi alipigiwa simu na mjumbe wa shina namba 8 kwamba kuna uharibifu wa mazingira, ambapo walitoka mjumbe Anton na Lamakaisi na mlinzi mmoja washirikishi, wakaenda mpaka eneo la tukio, na baadaye kule walikwenda wakaikuta gari ambayo tayari ilikuwa ina mchanga, ambapo mtendaji aliipiga picha na kuikamata ile gari na kuja hapa. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo, kweli gari ile ilikamatwa ikafika tu hapa ofisini. Baada ya kufika hapa ofisini, sisi tukatoka hapa tukaenda site, nikiwa mimi na mjumbe mmoja. Sasa tumefika tu site, hata dakika 5 hazijafika, kazi ile tulienda kuifanya, tunapigiwa simu na mjumbe wa kamati ya siasa kwamba bwana, ofisini kwako hapo, naye tulikuwa naye. Akasema mbona nasikia pana watu wamejaa, kuna nini? Nikamwambia mimi hapana, niko site na mjumbe wa, tumekuja kuangalia tatizo la uharibifu wa ukataji wa nondo ambazo mtu aliibiwa. Kweli tumetoka pale tunakuja ofisini kwangu, ndio nakuja kukuta watu wamejaa. Ndio tunaingia ndani kukuta hapo, ndio tunamkuta kweli mtendaji wamempiga panga.
Kabla ya tukio hili la mauaji kutokea, kulikuwa kuna Kuna ugomvi wowote au mgogoro wowote baina ya wakazi au mgogoro wa shamba ambao unamhusisha mtendaji?
Matatizo kwenye migogoro kwenye mtaa wetu wa Msumi, migogoro hiyo ni mingi tu, changamoto hizo ambazo zipo kuhusiana na masuala ya migogoro. Lakini sasa hatuwezi kujua kwamba ndani ya huu swala la mgogoro kuna jambo lolote jingine. Kwa hiyo hapo tumeviachia tu vyombo vya usalama ndio wanafanya kazi yao ili kuweza kujua nini kitakachojulikana baada ya hapo.
Umefanya kazi na mtendaji kwa muda gani na alikuwa ni mtu wa aina gani?
Mtendaji tulikuwa naye ni mkarimu. Kwa alikuwa ni mkarimu, tulikuwa tunaishi naye vizuri na alikuwa ni